Halo, vipi?
Poa sana.
Tunaongea na Solo wa maili 8 Kitale.
Ndio.
Straight away umesema mpenzi wako anaitwa Chemutai.
Yes.
Amesema tangu aende kufunza mbadilika sana.
Eh, ambadilika sana, sijui shida ni nini.
Mumekuwa katika mapenzi kwa muda gani ndugu yangu?
Yeah.
Mmekuwa katika mapenzi kwa muda gani?
Tumekuwa kama like 3, 4 months hivi.
4 months akiwa demu wako.
4 months peke yake.
Yes.
At what point uliconfirm kwamba Chemutai ni demu wako?
Kuna time yenye nilienda anakaa huko chini saidi karibu inaitwa mahali kama kwa Zipore.
Tulia, tulia kwa simu, tulia, una mambo mengi, tulia kwa simu tuongee.
Sawa.
Relax.
Relax.
Simama kwanza na kusikia unatembea.
Tulia kidogo.
Relax kwanza tumalizane na wewe, alafu endelee na umesema kwamba at what time uliconfirm kwamba Chemutai ni mtu wa kwa yours?
Kuna time yenye nilienda huko kwao. Then tulikuwa na kazi kazi kidogo.
Okay.
So alikuwa ananiangalia angalia, mimi naye anamwangalia hivyo hivyo.
Ehe.
Then mwenyewe tu akakuja akaniambia nimsaidie namba.
Yeye mwenyewe akakuomba namba.
Yeah.
Ukampatia.
Yeah, nikampatia.
Alafu
Alafu
Kumpatia namba tukaanza kuongea hivyo hivyo, akaniambia yenyewe mimi nilikuwa nimekupenda.
tulia kidogo baba Solo, tulia. Akakutongoza.
Yeah.
Alafu
Akaniambia hivyo ati ashanipenda, mimi nikakubali.
Ukatongozeka.
Cause hiyo time sikuwa na mtu.
Okay, sasa tutoke katika ushatongozwa, ushaingia box na kadhalika. Ehe.
Yes.
Kuna date yote mshai kwenda na Chemutai?
Yes.
Mshai kwenda any date na Chemutai?
Yeah, nilitushaienda kutembea mahali inaitwa Siro.
Wapi? Si?
Siro
Ilikuwa ni kwa hoteli ama ilikuwa ni wapi hapo?
hoteli.
Kwa hoteli, ilikuwa ni hoteli mlitembea mkalala huko ama mlienda tu mkajienjoy mkaregea home?
Ilikuwa ni kuenjoy tu na kurejea home.
Ashai kuja kukutembelea kwako nyumbani?
Hapana.
Kubla haza klama
Ilifanyika.
wapi?
ishafanyika.
Yeah.
Wapi?
Ilifanyika, nilienda huko kwao.
Kwao, ilifanyika kwao nyumbani?
Yeah.
Kwa nyumba ya babake na mamake?
Hapana, si kwa baba yake na mama yake, kwa yake mwenyewe.
Nyumba yake.
Yeah.
Alikuwa anaishi wapi wakati huo?
Alikuwa anaishi huko juu msaidia deri.
Saidi ya Deri.
Yeah.
Katika nyumba ya bedroom ngapi?
Bedroom ni moja tu.
Akakualika nyumbani kwake.
Alinialika tu siku moja hii yenye nilienda.
So huyu msichana alikuomba namba, akakutongoza, akakualika paka kwake nyumbani, kubla haikafanyika apparatus.
Yes. Haikutumika.
So wewe part gani umecheza katika ino uhusiano?
Ni mambo.
Part gani wewe umecheza kwenye uno uhusiano wako na Chemutai?
Lakini mimi nilikuwa nimemwamini sana. Juu hiyo time.
Swali ni
Bwana sikiza, Solo, una mambo
Yes.
swali.
mingi wewe. Hiyo ndo shida yako. Sijui unafanya nini hapo ulipo.
Kelele mingi kweli.
Una shughuli mingi na umepiga simu, unaongea na simu. Tulia kwa simu.
Yes.
Okay, mbona unamshuku?
Kwa time siku hizi nikimpigia huwa areply na nipigie hivi.
Wacha tumpigie simu tuone ni kwa nini. Wacha tumpigie simu.
Atukimpigia siku hizi?
Siku hizi hashiki simu, text ya reply.
Sasa hata wewe mwenyewe ulitongozwa.
Contact ilisha inaonekana pia au
Alichokitaka ashakipata.
inaonekana pia maybe pia. Unaona kama ulicheza kama wewe?
Hello?
Wewe umechangia nini kwa ino uhusiano?
Hiyo uhusiano ni vile nilikuwa tunaenda kumtembelea na msaidi yako, alienda hata shule
Unamsaidia na nini? Ulimsaidia na nini?
kama school fees, unajua alienda attachment.
Wewe ulimsaidia na school fees?
Yes.
Wewe ulimpatia school fees kwani hana wazazi?
Ako nao but aliniomba nikamsaidia.
Kwani ulimpatia pesa ngapi? Ulimpatia school fees ya pesa ngapi Solo?
Ilikuwa 5,000.
Kwani school fees yake ni 5000?
Hapana, alisema tu nimjazie, na bado kuna hiyo vitu na mambo madogo madogo yenye namsaidia.
Ukamjazia elfu.
Yeah.
Sawa, wacha tumtafute tuone ni kwa nini ashiki simu zako. Chemutai.
Sipendi wasikilizaji wenye unamwambia tulia kwa simu hatulii.
Ana mambo mengi sana.
Ana mambo mengi.
Natamani aachwe kabisa.
Yaani ana ubendezo sana.
Natamani kabisa awachwe na Chemtai na mwalimu.
Saidia na school fees. Nikaenda kwake.
Namba uliombwa, kutongozwa ukatongozwa, ukaenda kwa nyumba ya mwanamke, ukapewa katiba ukasomea huko.
Akaniomba namba, akanitongoza nil by mouth.
Ai. Mwanamume wa aina gani kwani?
Zali la mentali linaanguka saa ingine tu.
Oh, ni za la mentali.
Zali la mentali.
La mentali. Nanga nikajana na demu mkali,
Nikapata na demo chale na kuacha watu wote na kupita tamaa katika mitaa.
wote wakinishangaa katika mitaa.
Zali la mentali saa ingine linaanza kuanguka. Unajua zali la mentali likianguka huwa yeye ndo anakuhitaji eh?
Mtoto wa kike. Nishakufanyikia eh?
Mara kibao na ukimtafuta tena inaisha. Sasa ukipata hiyo opportunity unaitumia vizuri. Una shine, shine boy. Unang'ara.
Kama unataka kukaa, that is.
Maana wanapimaga maji utang'ara ama ni vipi? Sasa unang'ara alafu contact bado inaendelea.
Manake usipong'ara
Ay, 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 ay.
contact
Ah, terminated immediately. Ari mentali.
Zari la mentali nikatanda na demu mkali
Nakupenda na demu na kuwacha watu wote wakinishangaa katika mitaa.
wakinishangaa katika mitaa.
Zali la mentali. Chemtai, shika simu. Mwalimu Chemtai hajaingia shule, hajaingia class sasa yeye.
Bwana mwalimu ashiki simu. Sasa hivi ndo inamfanyikia huyu Solo, alafu ana panic, anaona kama mbaye mwalimu ana mtu mwingine. Mwalimu labda yuko darasani, yuko busy tu.
Yuko busy, yuko busy.
Labda mwalimu yuko busy tu, ama labda ashaomba namba ya mtu mwingine, sasa anatongoza mtu mwingine tofauti.
Siku hizi hatukai sana, unajua. Siku hizi hakuna story ati oh. Tukikupenda tunakutongoza tu siku hizi. Tunakatia haraka haraka.
Zari la mentale.
La mentali.
Mwalimu hapatikani jamani. Tusemeje katika penzi mita jamani?
Tuseme ya kwamba katika penzi mita vile ninavyoona kunavyokwenda, hakupendi, hakutaki, anakuchukia. Haki ya nani?
No, contract imeisha.
Hata tukimpata Chemtai.
Contract imeisha. Contract imeisha. Mchango wako katika uhusiano hauonekani kuwa ni mchango wa maana sana. So contract ni kama imeisha kulingana na mimi.
Au unakubali? Haya, pia mimi naona imeisha.
Contract imeisha my brother. Contract imeisha.
Wacha tumwambie. Yuko kalaini na simu hapo.
Yuko line ya simu.
Oi brother. Brother, brother.
Yes.
Yako imeisha man.
Ai mani bwana.
Mimi naona contract imeisha bro.
Hakupendi, hakutaki, anakuchukia.
Na nilikuwa nataka nijue before nirudi kazi. Najua sasa nikienda kazi tena sitatokea.
Wewe nenda tu kazini man. Kazi, kazi kwanza.
Fanya kazi tu.
Sawa Mwashumbe, tukutane hapo Moibara.
Ati wapi?
Moibara huo fanya kazi.
Wewe ni afande?
Ndio hiyo baba.
Wewe ni Arume, unajua ni soldier Moi Barracks pale.
Ni arme.
Arume. Na Marume kwani siku hizo nasi?
Sasa ndio tutaka tuingie, tumeandikwa hivi kadhaa, nataka tuingie Kismayu baba.
Wengi ya Kismayo. Oh, ndio maana unataka kujua kabla uingie Kismayo eh?
Ndio nataka niingie Kismayu. Unajua nikiingia huko baba sitapata mwingine tena, ni ngumu.
Da wako hapo. Tafuta Argas hapo ama tafuta Arume mwenzako hapo.
Wako lakini wao wamekula zoezi, ni wagumu, wamekauka kama maiti baba yangu.
Poa babangu.
Sasa wewe itabidi uingie tu arme basi pale, sheria mkononi, ukirudi basi uangalie vile utakavyojisaidia.
Arume. Huyu ni Arume kabisa.
Sheria mkononi naye siwezi baba.
Basi vumilia, vumilia mpaka urudi.
Basi vumilia ndugu yangu. Vumilia. Manake ndo penzi vita.
Penzi Mita, unapendwa ama unachezwa?